Watu wa namna hii. Namba moja, shetani anamwogopa mtu aliyeokoka katika roho na kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya, mwana wa Mungu. Shetani anaogopa yule mtu aliyeokoka katika roho na kweli. Anamwogopa kweli kweli. Anaona siwezi kwenda pale, yule atanimaliza. Yule pale atanimaliza. Mtu aliyeokoka katika roho na kweli, shetani anamuogopa vibaya mno. Naongea na mtu hapa. Kitabu cha Yohana 8:32. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Naongea na mtu hapa. Anamwogopa mtu anayejua kweli. Kwa sababu shetani alishanyang'anywa funguo za nini? Sema za mamlaka. Alafu shetani ni kiumbe kidogo sana mbele za Mungu wetu aliye juu. Yaani ukishaijua hiyo ni password ya kumkanga shetani live live. Shetani anamuogopa mtu aliyeokoka katika roho na kweli. Sio wewe unayechanganya mafaili. Leo uko kanisani, kesho kwa mganga. Adui zako, kuna watu mnawatesi hapa. Wale watesi manake ni wale wachawi wako, si ndio? Wewe mtu unayenisikia sasa hivi, unatakiwa uhakikishe watesi wako mwaka huu hawacheki hata kidogo. Watu wanaoifahamu kweli. Kweli ni nini? Kweli ni kujua Yesu alikufa kwa ajili yako. Namba moja. Kweli ni nini? Kweli ni kutubu dhambi. Yaani wewe huishi maisha ya uchafu, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kweli ni nini? Kweli ni kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani wewe kitu kidogo, Yesu nisaidie, Bwana niokoe. Ndipo Petro alipoona alimwambia Yesu, naona unatembea juu ya maji na mimi nataka nikufuate huko uliko. Yesu akamwambia njoo Petro nifuate. Wakati Petro amesimama, akaanza kuona ile maji, akaanza kuwa na hofu. Ndani ya ile hofu ile, angalia Petro neno alilolisema, alisema Bwana niokoe. Hakuongeza maneno mengi, alisema Bwana niokoe. Petro alipomaliza kusema Bwana niokoe, saa ile ile Yesu akamuokoa, akaanza kumfundisha kwa habari ya imani. Hivi naongea na mtu hapa? Sio wewe unapita kwenye wakati mgumu, hata Yesu niokoe unashindwa. Kwenye ndoto unakula nyama unashindwa kusema Yesu niokoe. Kwenye ndoto unachanja chale unashindwa kusema Yesu niokoe. Kuanzia leo unapopita kwenye wakati mgumu, sema Bwana Yesu niokoe. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye hapa? Sema Bwana Yesu niokoe. Sema maneno, sema Bwana Yesu niokoe. Sema Bwana Yesu niokoe. Unaona kusema hivyo, shetani anakuogopa sana kwa sababu anaanza kuangalia, anasema kumbe huyu anamjua Mungu aliye naye ndiye anayestahili kumuokoa. Naomba nipingane na watu wanaosema hivi, ukienda kwa Mungu vitu vya Mungu huwa vinachelewa sana. Ukienda kwa shetani vitu vya shetani huwa vinawahi sana. Si unasikia kauli za namna hiyo? Na Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Anatenda kwa wakati wake, haamrishwi na mwanadamu, anajiamrisha yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka na mwanadamu. Kuna wakati Mungu anasema nikimpa gari huyu hata atakosa hela ya mafuta, kwa hiyo inabidi nimwache miezi 6 ijayo ndio niweze kumpa gari. Kwa hiyo siku akikupa gari, anakupa gari na kuweka mafuta, una uwezo huo. Kuna mtu yuko hapa, Mungu angekupa mtoto lakini akaona huyu nikimpa mtoto sasa hivi hapana, inabidi nisubiri nimpe mtoto baadaye ili tumbo hili siku anabeba mimba, maelfu ya watu waijilie nuru yake. Nawe utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Hebu naomba leo muifahamu kweli ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo ana nguvu kuliko shetani. Yaani kuna mtu hapa anasema jamani, miaka 38 sizai siolewe. Mungu alipata mlevi anipe mimba tu. Utazaa cha pombe wewe. Atakuja kufika miaka 15 mtoto ni mlevi hujawahi kuona, kwa sababu roho ya baba inamfuata mtoto. Hivi naongea na mtu hapa? Piga Yesu makofi kama unanielewa. Shetani anaogopa mtu anayeifahamu nini? Sema kweli.